Bismillahi rrahmani rrahim.
Xikal.
Yaqulu imamuna As-Sajjad, yaqul imamuna Zainul Abidin, anasema Imamu Zainul Abidin, Imamu Sajjad ana maneno yake anasema, man at'ama mu'minan min ju'in at'amahu Allahu min thimar aljanna, yeyote atakayempa chakula mu'min kutokana na njaa aliyokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlisha yeye matunda ya peponi. Yani siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa matunda ya peponi. Kwa nini? Kwa sababu at'amta mu'mina, umempa chakula mu'min. Man at'ama mu'minan, na imekuja kwa nakran, kwa tanwini, yani mu'min yoyote yule, awe ni jirani, awe ni mu'min mwingine yoyote. Man at'ama mu'minan, mu'min yoyote yule, yani mtu akamlisha chakula mu'min yoyote kwa sababu ya njaa, at'amahu Allahu min thimaril janna, Mwenyezi Mungu huyo mtu aliyemlisha huyo mu'min atamlisha matunda ya peponi. Waman saqa mu'minan min dhama'in, na yoyote atakayemnyesheleza, atakayempa kinywaji. Leo kuna vinywaji vya juisi mfano soda, yani vinywaji vya halali bimaana yoyote atakayempa kinywaji, hata kama ni maji ya kunywa, ambayo ni afdalu sadaqa, tunaambiwa kwamba ndiyo sadaka bora kumpa mtu maji. Kwa hiyo yoyote atakayempa kinywaji mtu kwa sababu ya kiu ambayo aliokuwa nayo, saqahu Allahu min rahiqil makhtum, Mwenyezi Mungu atamnyesheleza, atampa kinywaji ambacho kina bilauri, yani glasi ya bilauri ile, yani ile ambayo ina makhtum. Makhtum ni tunaweza tukasema kwamba ina mchanganyiko wa vitu vingi, au ni ile ambayo ina muhuri. Kwa hivyo yeyote yule ambaye amemnyesheleza, amempa mtu kinywaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa kinywaji siku ya Kiyama kutokana na bilauri au na glasi iliyokuwa ya thamani, na glasi ya thamani iliyokuwa na vinywaji ambavyo kinywaji ambacho kwamba ni chema. Walhamdulillahi rabbil alamin.